Bwana Young Z ndo habari ya mjini. Tawi la Young Z.
Young Z bana.
Jumamosi eh?
Hili ni moja kati ya matawi ambayo yanatajwa yanaweza kawa na nguvu kubwa sana.
Eh?
Maana ukiangalia jinsi yalivyo, maana promo yake kama imekuwa kubwa sana.
Sasa watakuwa wamejaa Gen Z humu.
Eh?
Niliwaambia kuhusu mkakati wa kiidara ambao tunaufanya.
Eh? Eh.
Okay.
Tulikuwa tunatazama sana, ukitazama majukwaa yetu, mechi zetu zilikuwa zinachezwa, ziwe za kimataifa ziwe za nyumbani. Vijana wanakuwa wengi sana, hype inakuwa kubwa uwanjani. Nikaja kwenye database nikamshirikisha msemaji wetu ambaye ndio mwenyekiti wa hili tawi sasa, Ally Kamwe, bwana hawa mbona unaona kuna vijana wengi sana hapa wana dance wana enjoy, lakini huku siwaoni.
Eh. Eh.
Nikija kwenye hii miaka yao hapa ni kama tuna sifuri hivi.
Eh. Eh.
Tunawafikiaje? Akasema basi sawa, tukashirikiana ndo tukaja na idea hii. Na Young Z niliwaambia tuna namna ya uzinduzi wa matawi kimkakati. Tawi linakuwa linawatumia, tunaweza kuzindua tawi hili na wanachama 500 ambao tayari wote ni hai na wamelipa ada zao na wamejisajili.
Mpaka sasa hivi.
Ala.
Sasa tunataka hii Young Z isiishie Dar es Salaam. Kwa siku ya uzinduzi vijana wote wenye umri huo tunawakaribisha sana. Tutawasajili na tutawadirect kwenye mikoa yenu. Tunataka sasa Young Z inakwenda kuwa nationwide.
Aha, kila mkoa
Iwe na
Yaani Ally Kamwe
kuna Young Z ya.
branch.
atakuja kubaki kuwa mwenyekiti wa DAR.
Oh.
Tunataka vijana wote walikalile tutengeneze Yanga bora ya baadaye.
Okay.
Tutatengenezaje kwa vitendo? Lazima kwanza, unajua ukishakuwa na database umemaliza. Database yetu ina kila kitu, ina picha yako, ina mahali ulipo, mahali ulipo maana yake itazungumzia mtaa unaoishi, zile address zote, physical addresses zitakuwepo pale.
Ndio.
Lakini namba yako ya simu tunajua tutakupata. Hata kama kesho mimi nisipokuwa mkurugenzi, atakuwepo mtu ambaye atakuwa rahisi kuweza kuliendeleza gurudumu la Young Africans. Na hiyo ndio transformation ya ukweli nchi hii katika vilabu vyote vya soka. Kwa sababu ukitazama, kwa hiyo Jumamosi hii najua mwenyekiti wangu atakuwa anafuatilia saizi hata hilo, kwa sababu sasa Ally Kamwe akija eneo hili sio mambo ya idara tena, inabidi aripoti kwa mkurugenzi kama mwenyekiti.
Ah.
Kwa hiyo mwenyekiti wake nimeshampa mwongozo na tumejiandaa. Kwa hiyo vijana wote walikalile tunawakaribisha sana.
Watu wanataka kuja kwenye party na ni kesho tu, kesho kutwa ndio. Kwa hiyo hebu waelekeze namna ya kujisajili chap.
Kwa wale vijana watafika na waje na hatuhitaji picha.
Yeah.
Waje na vitambulisho vyao, tuna shilingi 29,000.
Bas.
Basi namba zao za simu watakuwa nazo pale pale, na wataondoka na kadi zao pale pale.
Ndio.
Na wale ambao walikuwa mnasubiri kadi zenu, tumewaandalia surprise. Ndio maana tutaka tuzigawe kwa utaratibu ambao utakwenda kuwavutia na vijana wengine kwenye mikoa mingine kuweza kujoin Young Z ambazo zitakuwa zikiendelea kwenye mikoa mingine. Na hili ni tawi moja la Young Z. Kuna lingine linakuja hapa. Na ukitaka kujua kama mwamko ni mkubwa, hivi ninavyozungumza, Jumamosi tuna party ya Young Z. Lakini kupitia pati hiyo, asubuhi yake Dar es Salaam, mratibu wa Dar es Salaam amewaitisha wanachama wote, mashabiki na wapenzi Magomeni pale Garden. Atakuwa na mkutano wao specifically kwa ajili ya kuzungumzia masuala ya ada, ulipaji na kujisajili. Kwa hiyo pia nao wanabidi wafike pale saa 3 asubuhi.
Sawa sawa.
Wakitoka pale tunawakaribisha. Kwa hiyo hii Young Z Jumamosi, vijana wengine wote tutaangalia hapa, tunaweza tukaamua tukawalika na wazee kidogo waweze kuja, ila sharti lazima uwe na kadi ambayo iko hai. Na ukifika pale tutakukagua ndo unaingia.
Okay.